Mungu anasema watu hawa wameburudisha moyo wangu. Amen. Sasa wewe fikiria watu wa Mungu wakiburudishwa mioyo yao kwa tendo moja ulilofanya, nini kitatokea? Bwana Yesu apewe sifa. Sijui mnanielewa ndugu zangu wapendwa. Kwa mfano hapa watu wote walioko hapa kanisani wakaburudika. Jamani, wameburudika. Ndio maana unaweza kushangaa mtu mwingine akalazwa hapa. Watu wengine wanakuwa na ugumu wa kwenda kumwona hata hospitalini. Alafu nashangaa mwingine amelazwa wakisikia tu amefanya nani? Hata kabla hajanawa anaondoka shambani na matope, unamkuta bwana huku nao nilikuwa na wai mama fulani amelazwa. Huyo mtu amewekeza kwa watu. Tuko pamoja wapendwa? Matendo yake yako kwenye mioyo ya nini? Ya watu. Rudi ukanawe basi hapo hapo ni hospitalini, hapa ni mjini. Hamna. Baba ponya kwa jina la Yesu. Sasa huyu amekuja kuja hospitalini. Hiyo ndio inakuonyesha uthamani wa sadaka alizozitoa zimegusa mioyo ya nini? Mbinguni huyo mtu aliyetoa kama zimegusa watu kiwango hicho, mbinguni ana thawabu. Lakini pia matunda yake atayapata wapi? Hapa duniani. Mwambie jirani yako kuna siri kubwa. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Hebu ongeza taji yako ing'ae mbinguni. Yaani ongeza taji yako ing'ae mbinguni. Usiridhike, eh? Yaani usiridhike wapendwa. Usiridhike, tunapewa fursa ya kuishi. Mungu anakubariki, anakupa fedha, anakupa afya. Basi hiyo afya yako itumie kwa ajili ya kazi ya Bwana. Baraka zako itumie kwa ajili ya kazi ya Bwana. Amen. Elimu yako itumie kwa ajili ya kazi ya Bwana. Yaani hakikisha kwamba elimu yangu hii imeleta manufaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Nimesema saa 6 kamili nikifika aliyekuwa ananionyesha hayupo. Tusimame tumshukuru Mungu. Sio dhambi yangu, ni dhambi ya mtu aliyetakiwa nionyeshe mkono. Nimeshakula dakika 16. Tumshukuru Mungu. Asa. Sio kuondoka hapo baada ya kumaliza kumtolea Bwana ukaondoka ukaanza kujitapa kwa watu, nimefanya hivi basi. Hata kama kuna wapendwa wanajua jambo hilo ambalo wamelifanya, ibakie ni wewe na wapendwa kanisani. Utukufu kila wakati umrudishie Mungu. Amen.
Nataka nifanane nawe